Taasisi ya Sekta Binafsi Kenya KEPSA na Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania TPSF wamehamasishana kushirikiana kibiashara ili kuimarisha uchumi ulioathiriwa na janga la korona. Yamesemwa hayo wakati wa kongamano la biashara lililofanyika nchini Kenya likihudhuriwa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC wameeleza fursa za uwekezaji zilizopo nchini Tanzania.
We have so many investment opportunities, starting with the pharmaceutical and medical equipment. In Tanzania, this is a very lucrative subsector that someone can consider to invest because we import up to 90% of the medical and pharmaceutical equipments that we bring over to Tanzania. And this has been depriving us of our forex. So that is an important area that you can consider to get advantage of opportunities in specialized hospitals and diagnostic centers that exist in Tanzania. Next, please. Agro-processing and fishing, there are so many opportunities there in cotton. 80% of the cotton is exported raw. So this is an important area that you can consider to put value addition on ginning, spinning, weaving, and textile and garments. So for cane sugar production, there is also a big potential. In Tanzania, the topography of the soil is very good, and we have so many areas that are surrounded with the rivers, so you can take advantage of the irrigation that can be available to the cane production. But also the cane yield is very good for Tanzania. It's about 120,000 tons per hectare, which is among the largest in the world. In edible oils also, we have some gap that we may need to have some projects to invest in. So you can invest in large-scale farming of oil seeds, establishment of oil seeds processing facility, as well as refineries. But also for fishing and aquaculture, Tanzania has got a very big area of fresh water. It's about 6.1%. And also we have 64,000 kilometers square of the marine waters that can also give an area for people to consider to put fish processing industries. Next, please. We have also opportunities in livestock and leather industry, in animal trading, slaughtering, meat processing, and leather processing. Next, please. In mining and metals, we also have opportunity there. Gold is very vibrant there, 93% of all mineral exports. So you're welcome to take advantage of that opportunity there. Next, please. Oil and gas, there are so many opportunities. About half of the area of Tanzania is having sedimentary basin that is very conducive to have gas and oil, because they have got a hydrocarbon that is very viable for oil and gas refineries. And as examples, we have now the EACOP, which is a 4 billion project, and the LNG is coming forth with about 30 billion dollars worth. So you are welcome to also consider to venture in that area. Next, please. Tourism and leisure is also another area that you can consider. There are so many opportunities there, as you know, including tourism hotels, leisure parks, etc. Next, please. Zanzibar also has got so many opportunities that people can consider to invest, including deep sea fishing, fish farming, agriculture, horticulture, spices, and all that. And if you can contact ZIPA, they have all the information about these opportunities. Next, please. In Zanzibar also, there are investment opportunities in export processing zones and special economic zones for industrial and commercial parks, utility plants, and also manufacturing projects. Next, please. Also, there are some available opportunities for first-class restaurants, as well as ecotourism villas in Zanzibar. As I said, you can contact Zanzibar Investment Promotion authority there by following their website.
Mbali na hayo, mfanyabiashara mkubwa nchini Tanzania, Rostam Azizi, ameeleza urasimu uliopo ambao unakwamisha uwekezaji wa nchi hizo na kueleza kuwa ni rahisi Mkenya kuwekeza Tanzania lakini ni ngumu kwa Mtanzania kuwekeza Kenya.
My name is Rostam Azizi, a businessman from Tanzania. I've been listening to the presentations made by Invest Kenya and the lady that did the last presentation. Gentlemen, Tanzania and Kenya potentially can be much bigger than they are. Unfortunately, we're bogged down with petty politics, protectionism, inward-looking, trivial issues that impede economic development. You can see that the relationship between Kenya and Tanzania is skewed. It's skewed because it's very easy for Kenyans to come to Tanzania to invest. And we have many examples. There are 530 Kenyan companies in Tanzania invested over $1.7 billion. But there are only 30 Tanzanian companies in Kenya with hardly $50 million. So this relationship is that of trading tomatoes, oranges, and powdered milk. It's not a relationship that can build the two economies. These economies are giant. $180 billion in GDP, 120 million people. Huge. We hardly have to work with other countries if we really realize the potential of the two countries. We from Tanzania have tried to come and invest in Kenya. I came in 2017. I'll give you a small story. I came here in 2017 and I met His Excellency President Uhuru Kenyatta at the State House. And he said to me, "Rostam, come invest in Kenya." I said, "Of course, sir. Why would I invest in South Africa or England or somewhere when I can invest in Kenya?" He says, "Please, what would you like to invest in?" I said, "Well, I think there's an opportunity in gas in Tanzania, in Kenya." He said, "Please do it." It has taken me 3 years and I have still not got a response on my investment proposition. $130 million of an investment that I was ready to make. I met obstacle after obstacle after obstacle.
Upande wake Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema vizuizi vya kibiashara baina ya nchi hizo vifutwe na kuwataka wawekezaji wa Tanzania wawe na uhuru wa kupeleka na kufanya biashara nchini Kenya bila ya kuitisha kibali cha biashara ama cha kazi.
Vile ulitukumbusha jana wakati tulikuwa katika mkutano wa kirasmi, ulitukumbusha ya kwamba taifa la Kenya ndio la tano kuwekeza katika taifa la Tanzania, tukiwa na karibu kampuni nafikiri ulisema 500 na kitu hapa hivyo, na tukasema ya kwamba kampuni za Tanzania pia ambazo zimewekeza hapa nchi Kenya ni karibu 30. Sisi tungependa kuona wawekezaji wengi zaidi wa Tanzania wakuje wafanye kazi zao hapa Kenya.
Na nataka niseme leo ya kwamba sisi, na hiyo mimi sitagojea mkutano ya waziri, nitasema sasa, wawekezaji wa Tanzania mjue ya kwamba muko na uhuru wa kuleta na kufanya biashara zenu hapa bila kuitishwa business visa, bila kuitishwa work permit. Mufanye kazi nchini Kenya vile munayofanya nchini Tanzania. Haja tu mfuate sheria na kanuni ambazo zimewekwa na zile ambazo wenzenu wa Kenya pia lazima wazifuate. Lakini karibuni sana.
Akihutubia katika bunge la Senate na bunge la taifa la Kenya, Rais wa Tanzania Samia Suluhu amesema atahakikisha Tanzania inashirikiana na Kenya kimkakati na kiubia, huku akifafanua kuwa Kenya inashika namba 5 katika nchi zinazowekeza Tanzania.
Kwangu mimi na katika awamu yangu ya uongozi, nitahakikisha kuwa Kenya inabaki kuwa ndugu, jirani, mshirika wa mkakati na mbia. Kenya ni nchi ya 5 kwa nchi zinazoongoza kwa uwekezaji nchini Tanzania, na ndiyo nchi ya kwanza ndani ya Afrika inayoongoza kwa uwekezaji nchini Tanzania. Nyuma ya mataifa makubwa kama Uingereza, Marekani, China na India inakuja Kenya. Takwimu za kituo chetu cha uwekezaji zinaonyesha kuwa hadi kufikia Machi 2021 kuna miradi mingi tu ya Kenya inatekelezwa Tanzania kama 513 kutoka Kenya ambayo inatekelezwa Tanzania na kutoa ajira kwa Watanzania 51,087 na kuchangia mapato ya kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 1.7. Sekta zinazoongoza kwa uwekezaji kutoka Kenya ni uzalishaji viwandani, usafirishaji, kilimo, huduma, benki, ujenzi, rasilimali watu, madini, utalii na mali asili. Kutokana na uhusiano wetu mzuri, kampuni za Tanzania zimewekeza nchini Kenya, lakini tumekuja kwa uchache sana. Tuko kama kampuni 25 mpaka 30 zilizosajiliwa na Mamlaka ya Uwekezaji ya Kenya. Miradi hiyo ina thamani ya shilingi bilioni 19.33 za Kenya na kutoa ajira kwa raia kama 2642. So Tanzania tuna deni kubwa kuja Kenya, lakini pamoja na gap hiyo tulio nayo au mapungufu hayo tulionayo, bado tunawaalika Wakenya wengi zaidi waje Tanzania kuwekeza.